Let's appreciate Maya. Very nice. Nice one, Maya. Very nice.
Wagibu, oh Wagibu, oh Wagibu.
Hey, what's up, guys?
Hope you all are doing amazing.
Welcome back to our YouTube channel.
In case you're new here, and if you're a returning subscriber,
Karibu sana. We love you and we appreciate
you, unajua nimekuwa distracted kidogo. Unaona Maya?
Oh yeah. Oh my goodness.
Ako hapo wana dance Kikisii.
Guys, today was such a busy day. We actually didn't get time to even do the intro and all that.
And the other thing pia ni the event wasn't ours. So hatunge nini hapo kierere, wanaona tunafanya YouTube na kuna activities zingine zinaendelea. So we just had to give them time as tuna record the memorable things zenye zilikuwa zinaendelea.
Exactly. This, for those people who don't know, this is Maya's school. Maya is my daughter. So walikuwa na cultural day shule yao, and we actually were told to put on something cultural. And guys, hey, mkiona msanii, why didn't you come with whatever?
In my defense, nilisahau. You didn't remind me.
Wow, what a day to forget. What a day to forget.
You didn't remind me. Nilikuwa na feel out of place. But the thing is, men are always men, because I was not the only man hapo hivyo alikuwa nje.
Wengine walikuwa na jeans na nini.
So nilikuwa like, oh, ladies ndo, ladies walikuwa on point.
Yeah, everyone killed it.
I loved this part. But sijui mbona hawakuweka Maya mbele.
This was,
Juu I felt like she was one of among the best dancers hapo.
I think she's, I think, sasa that's the thing.
But sasa macho zake zilikuwa kwetu 24 hours.
Muone.
Naona hadi anatry kutuongelesha. Mwambia mnaniona, mnaniona.
Munipige picha. Ona hadi she's waving.
Ona. Hi.
Maya is such an attention seeker, but oh my God, I was so proud. Have you ever looked at your child because you realize that, oh my God, these kids grow so fast.
Yeah.
I didn't expect like it to come. And guys, you are going to see as we go on with the video, Maya is so, so courageous. If there's anyone who is confident, ni huyu msichana hapa.
Very confident.
Oh my God. God, thank you for baby Maya. Na hapo walikuwa wana dance Kikisii, si ndio?
Kikisii, mane mama, mama, mane mama, mane mama.
Mind you, before this day, Maya alikuwa anashinda akiimba wimbo, so I didn't know what she's singing because najua mimi sijui Kikisii na of course her pronunciation. So vile tulikuja hapa ndo I was like, oh, this is the same song Maya was singing.
And do you know, even after that day, nikimwimbianga wimbo ananiambianga stop, don't sing that song.
Kwa nini?
Sasa sijui haipendi ama imejaa, inaitwaje?
Amemalizana nayo, but they did such a good, good job.
Imejaa memories.
Look at the setup there.
Ona mama ako hapo anampsych.
Like, go.
But the thing about this hii siku ni that nilikuwa naona every single parent ukiona mtoto wako huko juu, unasimama unamhype.
Definitely. You have to do that for these kids because mtu akiona tu umetulia hapo and she's not going to get motivated. And plus, it's not even for them. Hata for me, I was so proud as a mom.
Yeah.
I was like, oh my God, this is my child. And nilikuwa excited for real.
Ilikuwa amazing. And pia to just watching all the other kids wanapeana psych.
Yeah, there were so many skits, by the way.
Alafu watoi siku hizi. Misi, I don't know. Maybe I grew up in an era watoi walikuwa wapole. We watoto siku hizi.
They're so aggressive. And they go for what they want.
Wako all over. Wanaambiwa kaeni hapa msitoke, wanatoka, wako wanatembea, wanakimbia kimbia. But this was an amazing event. So big up.
There were actually so many skits, no? Za hata watu wengine.
Yeah.
I don't know if you recorded.
Yeah, I tried. Let me say I tried. Let me just ask you just to get to see if ulikuwa umeconcentrate hiyo siku ama ulikuwa nje. Wali represent tribe gani na gani na gani hiyo siku?
There was Luo.
Kulikuwa na Luo, aha.
There was
Of course ya kina Maya Kisii.
Kisii. There was Masai yenye walikuwa wanaruka.
Masai, aha.
There was Kamba.
There was Kamba.
Kamba kwanza I think was the last one yenye walikuwa wana dance na miguu.
Aha. Aha.
What else? There was Tarab, Waswahili, and the kids, oh my God, walikuwa wamevaa tu dera.
Kikuyu. Waswahili, Kikuyu. Yeah.
That was so, so nice.
Yeah.
Oh.
It was amazing. So big up to management, ni management ama ni whatever.
Everyone. These teachers actually, guys, acha niwaambie something that you people don't know.
Yeah.
Like being a teacher, kwanza wa our young, young kids, you require to be a kid.
Yeah.
You're just required to be like them. Yani the way their teacher, this is a class teacher hapo, huyo. The way she handles them with a lot of care, with a lot of, is such, yani she's,
Wewe ungekuwa class teacher unaweza fanya kitu kama hiyo. Wewe sidhani kama unaweza.
I feel like teaching is a calling.
Ungekuwa tu umesema, I can't.
Alafu mi huchoka haraka. Yani kila mtoto amebarikiwa na nini yake because this teacher is so patient.
Yeah.
Kama tu our teachers wengine, nilikuwa naona how they are handling other kids at school and I was like, oh my God, our kids are super, super safe. Look at my baby. Huyu naye ni nini? Songe. I need to see.
Si wewe ndo umesema pia kuna mtu hapo mbele, that's why ameenda kumbe aside.
Oh, nimefikiria ni mtoto wangu pekee anaperform.
What do you mean ati you ni nini? I think this is their last song.
Nimefikiria ni. Yeah.
Hii ndio ilikuwa. I think walifanya songs tatu if I'm not wrong. Alafu hapa sasa ndo tukaambiwa, hey, kujeni kujeni, kama una represent mtoto yoyote hapa, njoo njoo mdance nao huku mbele.
Na Maya. Yeah. Oh, tuliachia nani? Oh, I think Faith was the one recording.
Tuliachia Faith. Okay, why am I alone?
I think I went the other side. Nilipanda stairs na the other side.
Oh, haya, twende tukidance, twende haya haya and twende haya.
Ndio huyo mimi.
Hii ilikuwa wimbo gani?
This was not, siwezi kumbuka.
Tumedance kudance hapo.
But oh my God, this was so fun and so interactive.
Hey. Na huyu amevaa nguo kama yako.
Hata the mgani?
The lady hapo behind.
Nani amevaa nguo kama yangu?
Why didn't I notice? Unaona huyu nguo yako? Huyu. Huoni mtu ako na nguo yako hapo karibu na wewe?
Ah,
Huyu. Okay, inaenda kukaribia.
hiyo si nguo yangu.
Inaenda kukaribia for real.
Ah, it's just the nini ya juu, but it doesn't look like that. But if you want such an outfit kama hiyo yangu, go and get it from Zoravili. She has all the baddest, baddest outfits.
Yeah. So what was happening there on this specific day? So each and every other wanazitangaje ni class. Ni class. Siku yake siku hizi vitu zimechange.
Any,
CBC. Each and every other wanaitangaje grade, si ndio?
Okay.
When each grade was performing, towards the end of their performance, they called their parents or their representative to come up front and finish off their performance with them. So this is what we are doing on that specific day.
Yeah. And do you know, at this particular moment, what I actually thought is I'm so glad parents who are nowadays are, niseme, are woke, like we are nini, like tunajua vitu na we avail ourselves. I was just imagining, imagine this is a kid, ako hapo amedance, amedance, and you're a parent and you didn't show up. And then moment kama hii imeitwa.
True. Yeah.
Aki surely everyone was standing next to their kids. So imagine mtoto wako ako hapo, or the other parents are there and you're not there. Guys, if you are a parent, it doesn't matter if it's by birth ama nini nini, hata those who step up and all that, please avail yourself for such moments with your kids.
Yeah. Yeah, means a lot.
Sana. Yeah, they tend to remember that for the longest, for the longest.
Yeah, true. So hii ilikuwa amazing. Ilikuwa amazing. It's just sad that siku record kuanzia mwanzo. I think nilianza kurekodia performance ya kina Maya. I wish I could have shown everything ile time mlikuwa mna hypiwa mkidance bazukizo ama mlikuwa mna dance nini?
I think I recorded all that.
Anguka nayo.
Yeah, I recorded that on my TikTok. I was so nini on.
Yeah, you did, you did.
If you want to like get everything else, yeah, hiyo iko kwa TikTok yangu of how the event was.
It's so sad that nowadays ati tunaambia watu YouTube waende kwa TikTok yako when it should be the other way around.
No, it's only that post. It's only that post ni hiyo tu.
Watch yourself. Anyway, ndio huyo sasa madam. Wacha nikwambie, every other time unaona madam amechangamka, jua ni wimbo ya Kijaka ilikuwa inachezwa.
What do you mean?
Every other yeah, ni Kijaka.
Hata za Kikuyu nilikuwa na, ndio nakwambia
Ndio huyu, si unaona ndio hii ni Kijaka. Ya Kijaka ndio ulikuwa yoyote yenye ulikuwa umechangamka ilikuwa every time sijui.
hata za Kikuyu nilikuwa nachangamka.
No, guys.
You're not getting.
No, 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 no. Kijaka.
I vibe with everything, but Kijaka was relating.
No, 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 no. Yes, ndio maana nasema Kijaka like spirits zilikuwa huko juu. You might think wewe ni mmoja wao parents wako hapo hadi umesimama. Unajua wengine wenye wamesimama ni parents, lakini wewe sasa jukwaa ni lako.
Oh, niko like, ay,
Hey, we.
Atis is representing, guys.
Hey.
But I felt at home. I don't know.
Yeah.
Ilikuwa tu ina give good vibes for real.
And the MC was super active, by the way.
Juu naye kazi ya MC si rahisi, acha niwaambie. Before make crowd iendane na hey, vibaya sana.
Si rahisi. Kuna watu wameboeka hapo.
So he was so interactive. Saa zingine anasema, "Hey, parents wasimame." At some point I was tired. Oh my God. But I'm like, you just have to keep yourself active ndio at least. But it was a good one. I would say walijituma sana sana sana. I hope other schools also get to have such events.
No, I think wanakuanga nazo.
But again, let's give credits to the school. You guys, even how they decorated. Yani, ungeona tu this thing took time.
Yeah, true.
Hawakutu amka ati leo ikafanywa kesho. The booth hapo ya kupiga photos, nini nini, everything just was amazing.
And you could actually tell that the kids really enjoyed.
Definitely. Tulikuwa tunaambiwa, "Yes, simameni hapo mpige picha, wazazi, nini nini nini."
Watu walitengeneza ka photo booth hapo.
Was so so nice.
Ilikuwa amazing.
Sana.
Yeah. Sasa hapo ilikuwa time ya games. So hapa hivi, I don't know if ni hapa. I think ni hapa ulikuwa ushatoka. So guys, guess what happened? Tell me, hapana, I think ndawaambia huko mbele time sasa. Ni hapo at this specific moment. Can I speak about it ama niende huko mbele?
Tunaona ni mimi naenda hapo mbele.
So guys, tell me why this specific, I don't know, the council of whatever it is that was going on, they chose a parent.
They chose me. Yeah.
Yeah, they chose a parent mwenye mtoto wake ana participate kwa hii nini. Haukufeel ish ish?
I told them when they came, but again, before even the event and stuff, I feel like they just felt nakaa fiti and like nakaa kujua hizo vitu za modeling and stuff. And that's why they approached me, because I was like, hey, aki, sasa mimi my child is there.
Jumia, acha nikwambie.
It's gonna be awkward. I go like, no, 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 no. We just want you to represent and all that.
Jumia, acha nikwambie, I was like 90% sure Maya anaenda kushinda because not that I'm having anything against all those kids. Those kids were amazing, but mi yenyewe mi najua kiherehere na confidence ya Maya. Nilikuwa zile za Maya anaenda kuosha watu hapo, and the fact that the mom is up there yeye ndio judge wa ku nini ku model and stuff.
Maya is such a model.
Ah, hii kitu itakaa ni kama kimeibio.
But they actually did a very amazing thing because I was not in charge of category ya kina Maya.
Ah, nice.
Mi nilikuwa in charge of there was kwa modeling kulikuwa na category ya prince and princess, alafu Mr.
Jumia,
and Mrs. So Mr. and Mrs. ni hao wakubwa.
oh, so Mr.
Prince and princess it's Yes.
and Mrs. Wendo ulikuwa in charge. Oh, that's why you announced kwa hiyo. Oh, nimeelewa sasa.
Eh. Juu sasa princess and nini, it was the head of the school, yeye ndo alikuwa in charge. And imagine tulikuwa tumekaa hapo sasa wakisema wakisema, and then they were like, sasa nani hapa anachukua princess? Akasema, "Hey, yo, we know it's Maya." I didn't even do anything. Now before even this event, the teacher had texted me and alikuwa ananitumia video Maya wakiwa trip and all that.
Yeah. Ni uliniambianga, uliniambia tu Maya ni model.
Si nilishakuonyesha? And she would tell me, "Oh my God, this girl is such a model." Guys, Maya loves modeling. Like Maya anapenda kumodel sana. But these kids were amazing.
Yeah, they were amazing. I mean, for me, just standing up there in front of people and doing your thing is enough.
Confidence top.
But sasa ya Maya kidogo tena inaenda sana.
Maya, mi kwanza nilifikiria ati sasa time ameitwa juu hata kukua huko kwa hiyo line. Sijui alikuwa anatembea huko.
Alikuwa na mimi, alitolewa literally kwa lap zangu.
Time aliitwa, I thought that she'll start being shy. Hey guys, you're about to ndio huyo.
Ndio huyo. Ona, cheki dem.
Cheki. Nini? Huyo ndo princess.
Ona, ona, ona. I don't really think kuna mwingine amefanya. Ona, akablow kiss.
Check.
Hadi nikasikia MC amesema, "Good job, Maya."
Hey, hey, hey.
Na akasimama mbele.
Na akaenda mbele.
Don't play.
Ati wengine wanakatua wanaenda nyuma. Mimi, I am going out. Guy.
Ah, this was amazing.
And I was there watching her hadi akiblow kisses. I'm like, Aki, this is my girl. Maya is so confident. I pray your confidence yake, and I will be there. We're gonna be there and make sure that Maya actually remains the evil confident. But your confident, guys, is everything.
Ona sasa hapo. Kana nini, kana nini, wewe, wewe, wewe.
Wewe.
Maya yani haogopi watu.
Yani, kai bwana, hata sikuwa naona hii part.
Haogopi watu. Mimi nilirecord kila kitu.
Hadi anaambiwa simama.
Niambia sasa ona, ona, ona ananifanyia.
Imagine I was not seeing that. I think nilikuwa busy na story ya tuna.
We, ona hapo anakuwavia.
Guy.
Huko unaona. Ona wewe, anguka naye, anguka naye, anguka Bana nadhani show ni yake.
Hey!
Kaa ni yeye peke yake ako hapo mbele.
Anasikia akae hapo aanze kuimbiwa happy birthday. Najua anajuanga event zote ni birthday. But yeah, I'm so glad we picked the red dress. Guys, we were gambling between a purple one and a red one. But I was like, her red dress is gonna pop. And that's what she wore. And actually, she looked amazing.
Yeah, sana.
Ndio huyo msichana.
Washatoka sasa, kategori yao iliisha hapo, wakaenda kukusalimia.
Kakuja sijui akaniambia hata sikumbuki.
Hapo
Nikamwambia enda kwa David ndio Maya hata hana ati oh, huyu ni head teacher ako hapa kando ati sijui- List of her concerns.
Kibambika amebambika hivyo.
Sasa this was the category I was in charge ya wakubwa.
Oh, yeah, watu wakubwa
Yeah, and these kids are so confident. Kwanza machali walikuwa wananichekesha.
sana. Walikuwa ni bamba wakibounce.
Wana bounce. I'm like, yo.
Alafu sasa kuna time sasa ilifika kila mtu anataka kuzungusha dem, ona huyu amesahau.
Oh, oi.
Unafika hapo unazungusha dem ukiendanga.
Najua Maya alikuwa anashindwa yeye kwa nini yeye hajaenda. Najua my daughter is such a curious person.
Ona shwa.
Alikuwa anashindwa yeye mbona atembei na
But things have really changed. I don't really think time yetu hata ungeweza shika hivyo msichana atembee.
ati inakuwa watu walikuwa wamesexualize vitu tu in a way that kids are very innocent people.
Hey. Times have really changed.
Hao watoto wakishikana hivyo vitu kama hizo hazirun hata kwa akili yao unless you start putting those ideas in their heads.
Yeah, true. Yeah.
But these people are innocent and it was so so nice. Like ile ya kweli.
It was super nice.
Yeah, so I think MC Apa was saying it's time that the judges come up and give the remarks on the modeling and all that.
Zawadi kama ile ukipewa kwa estate asipewe mpaka Sunday. Hata ikiwezekana kanisa ingie nayo.
Tulikuwa tu hapo tuna debate and all that. But as I said, I was in charge of Mr.
Wakiuliza shule gani wanafanya hivi vizuri, biggest school we have, unawaambia they come and
and Mrs. And the owner of the school was actually in charge of princess and whatever.
Also yeye ndiye alicrown.
apply Heron.
Okay, hiyo tutaonyesha baadaye.
Yeah.
Very nice. Unaona pia KKS inaendelea kuongezeka.
But ilienda fiti. I mean, I loved it, but alafu akasema sasa
They are very active. Oh, very nice.
wacha nikwambie, for some weird reason, even if you are not the judge, me I was 100% sure Maya anashinda.
Now we are having some background music as we wait for the judges to pile out the remarks. Then we call them so that to announce.
Kweli.
Thank you, DJ.
So ndio ujue nilikuwa 100% sure. Niliambia nani anaitwa nani?
We are very privileged and humbled to participate in this festival.
Niliambia Faith. Juu MC alikuwa asha announce, just know that for support, for the purposes of support and stuff, if your kid wins any category, kindly accompany them up there.
Ambia jirani tunaenda national. Wewe geukie jirani mwambie tunaenda national. So ukienda leo mtuombee, tukienda Bungoma mtuchukue. Mwambie vizuri tena.
So nikaambia tu nani anaitwa nani,
Oh.
National ni kama next year.
nikaambia najua hata Faith alikuwa anadhani niko jaba, nikaambia Faith, ama Faith alidhani tumecook.
Very nice. We are having a German presentation going.
Kaambia Faith, tukipanda huko utaendelea.
Yaani ulishamwambia hadi mnapanda.
Tukipanda wewe uendelee kurecord. Na guess nani aliitwa kwanza vile tu mlikuja?
Ladies and gentlemen, our national
Guy, imagine.
Winner, princess of nini nini nini.
Acha guys muone.
Wapi makofi ya
Hapo I think tutanyamaza tu. I think iko na sauti itasikika or something like that.
I think this kid was first called to
Yeah.
Tunaanzia pale.
perform.
Wanapiga makofi mpaka waongee
Ilikuwa ni French ama ni nini?
No, German.
Oh, German.
kama Obama. Haya, wewe simameni, wewe national material haiwezi angushwa, haiwezi
German. Na siku hizi German imeanza kuwa popular. Naonanga hata TikTok.
Kitambo ilikuwanga tu French.
Ilikuwa French, ilikuwa kila mtu French, French.
Is the guy that
Siku
Kweli.
flying our flag of
hizi.
Things have really changed in these schools.
Heron,
And guys, this is just, if you're watching this and you're a parent, okay, if your kid is good in modeling, if your kid is good, acha huyo mtoto afanye what they want to do.
Yeah. Kitu yoyote. Yeah.
Juu enzi zetu zilikuanga, hey, parent wako anakuforce, hey, lazima ufanye this specific thing. It's never like that for real.
Yeah. Huyo ali nini?
Empower that kid.
I think sijui ilikuwa about the teacher came later on and explained, but acha tusikie.
Ein Ort, wo Talente wachsen und Träume entstehen.
Okay.
Klasse 2416 AHB. Mit Wo Sterne wachsen von Hesbon Bahati genießen Sie. Meine Schule, hell und fein. Hier darf ich lernen, hier darf ich sein. Mit Freude fängt der Morgen an und jeder zeigt, was er schon kann. Die Lehrer helfen Tag für Tag, weil jeder gerne lernen mag. Sie führen uns mit Herz und Mut und glauben fest, wir werden gut.
Yeah?
Yeah.
It is where the stars indeed are what?
I think the teacher came on later ku explain whatever it is that alikuwa anasema.
Are shining. And I'm sure you see where you are going to.
And alisema ilikuwa about a poem or something.
So the poem is specifically talking about, I won't go line by line this time,
Ndio teacher alikuwa na explain sasa.
It's called a synopsis, a short analogy of the entire poem. It's not poem, it's poem. Vizuri.
Yeah, after that sasa I think ndio mlikuja, si ndio?
Yeah.
Hapa ndio mliitwa our judges for the day.
Yaani mlikuwa mnanirecord?
Yeah. Ile nilikuwa tu nilikuwa na
Teacher alikuwa ameniambia twende tukidance, niko like, oh my goodness.
Oh, huyu teacher?
Mm.
Oh, yeah.
Teacher.
Oh, nice. Yeah, sasa kwa ubora wao.
Kai, I was so nervous. I don't know why. Because I think juu nilikuwa nishajua mtoto wangu anaenda kuitwa.
Oh, ulikuwa ushajua?
Si of course walikuwa wamesema hapo.
Mimi sikuwa 100% sure, but nilikuwa 90%.
Tayari kabisa.
Okay, Buka namtengeneza tengeneza shati.
We have had our we've seen how our girls Wana catwalk, si kutembea ile ya kawaida. We've seen the catwalking, the ones who have confidence, isn't it? With a beautiful smile, isn't it? The head upright, hizo zote tumeangalia. Okay, the preschoolers, the prince and the princess. I'm going to announce the prince and the princess for the preschoolers. Wazazi eh? Wazazi ah! Wazazi eh? Wazazi ah! Okay. When I call the learner, akuje na mzazi.
Very nice.
Okay. The princess. I'm going to start with the princess, isn't it?
Princess 2026.
Ladies First. Ladies first.
First.
Okay, we had Ashley, Zoe, Tinisha, Lexi, Amaria, Zeal, and Maya. But the princess of today is none other than Maya.
Make some noise for Maya. Where's Maya? Very nice.
Eh, shaka vile hadi ana catwalk.
Yeah.
Yani, eh.
Nikamwambia enda wape show. Akasema okay, wewe unanijua wewe.
Eh.
Wewe. Wewe, don't even play.
Kima is something else.
Kavalisha hiyo kitu alisikia fit.
Msichana. Akishi, I feel like Maya has
Alafu sasa after hapo alikuwa anataka kukuja ona wewe.
Ona tena.
Unaona vile anafanya kwa mkono.
Yani this girl is confident. Mbona hata siku notice hiyo part ati alipoa tena akaenda kwa show.
Sasa akakuja anataka kusimama na wewe. Kaambia bwana kuja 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 tutaambiwa tumeiba, unasimama na judge.
I wanted to hug her ile akawekwa huko kando. But I was super proud of my, ay, oh my God.
Yeah. So yeye ndiye alikuwa nini, princess wa the school. So the following dude, huyo mwenye alikuja akakuwa the prince, happens to be Maya's friend. Kuna episode hata tulifanya na Maya and then I was explaining that Maya amepata huku friend yake hata anini, but sasa hiyo ni category ya juu. I think when ndo announce.
Oh yeah, because I'm here wondering where is that guy. Oh, huyu ndo alikuwa prince.
Huyu ndio prince. I think huyo mwingine ni Mr.
Oh yeah.
Huyo Mr ndio best ya Maya.
Mr. and Mrs. Heron. Yeah.
So huyu ndio I think alikuwa prince.
So the parent was called.
Very nice.
And yeah, aki watu walikuwa wamejitolea. This was so, so nice. And I guess it was now my time, if I'm not wrong.
Me and introduce to you.
Yeah, I think so.
Yeah.
2026 Prince and Princess, wapi makofi yao?
MC kwanza.
Very nice. Preparing the flag for the Prince and Princess this year, we are having Maya and Dylan. Straight to Mr. and Mrs. Very nice. Karibu sana wa judge.
Hello, everyone.
Hello.
We are going straight to Mrs. and Mr. Mr. and Mrs. Heron. And we had Blessing, Jaislyn, Jaylene, Jewel, Melissa, Marianne, Elizabeth, Marianne, mwingine tena, and Tefina. I don't know if I'm pronouncing it correctly, but what we experienced here was confidence. In as much as wengine wako wamejipanga vizuri sana, but for this particular nini, tunasema everyone tried na kila mtu ni winner, but we always have a winner. So for Mrs. Heron, we have the one and only Melissa.
Make some noise for Melissa.
Ndio alishinda, alikuwa anaitwa nani?
I can't remember.
Yeah, so huyu ndiye alichukua ni Miss ama
Miss Heron.
Miss Heron.
Yeah. Guys, oneni Maya. Yani Maya is just in her own world.
Yeah, I think that's the mom. Ama ni sister.
Yeah. I don't know, I think the mom.
Yeah, on to Mr.
Yeah.
Heron. We had, first of all, we had Seth Hemdan, Jasper, Kevin,
Alafu sasa next ni Mr.
Yeah, na ile jina yake ilikuwa inani confuse.
Morgan.
Oh my God.
Nani tu?
That siwezi kumbuka. So I had to go back to the teacher na muuliza ati ni nani ameshinda? Like I was just confused. Where?
Hakuna? None other than
I wonder if even ndio every single cultural days kwa hizi shule zinafanywa.
Na confirm kama ni huyo.
Because this was fun especially for the kids.
Because it felt like ati tuko high school or something. No, it's just for the young ones.
Yeah.
Like this is, if they continue this way ati every year they have such things. It's so, so good. Kids look forward to such.
And then they get to like understand it's not only about books.
No.
Ndio huyo.
Ndo beshte ya Maya.
Huyu ndio Mr. Maya hiyo siku ya ona wewe aliambia tulia, tulia.
Cheki. Tulia ni wapange babake ndio huyo.
Yeah, that's the dad. I met the dad hiyo siku.
Yeah. Actually, vile tulifika niliona tu umemsalimia. So I was like, mnajuana aje?
These are our
But this was so, so nice. We were super proud of our kids.
Miss and Mr.
These kids do an amazing, amazing job.
Heron 2026. We want us to give them an
Sana.
Yeah.
Igwe and clap and cheer them as they exit the stage.
Ilikuwa noma sana. This was a well planned event.
Are we ready? 3, 2, 1, everybody.
Big up Hezron. No, Heron.
Yeah, Heron.
Kai, aki, sijui.
The Heron.
I don't know mimi natuanga hiyo Z wapi na Maya anashindanga amenikataza. So big up Heron. Nilikuwa na haraka.
Nanyi mlikuwa mnaenda wapi?
Kwanza tukaambiwa turudi tupige picha. Ona vile nakaa tu our student.
Unakaa student?
But this was amazing. Yeah, so this was amazing, Heron. And cheers.
Mlienda haraka baba.
Sisi ndio tulikuwa kwanza. Sasa tungoja watu watupite kweli.
Maya alikuwa anasikia tu asimame hapo juu.
Ndio akasalimia akapata na mabeste zake. Wewe ashikiki.
Hey.
Don't even play.
Sema I'm the princess of now funny enough, let me tell you guys. Nina vile wanasemanga ati there is power in the tongue, like what you say. My daughter all the time alikuanga, Maya unaitwa Princess Maya, Princess Roshan,
Princess Roshan, no.
To our director
Princess Roshan. Na ndio huyo amekuwa princess.
Now we are starting with Agikuyu.
Wow, this is so nini.
Agikuyu, Gemi, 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 gemi.
Princess Roshan.
By show of hands, anybody want to share just something about their culture?
She wanted photos and it was so amazing. I was so proud of her.
Agikuyu culture?
Yani ile tu sana for real.
Hey, umekuja hapa bana, tumeshuhudia shuhudia hapa.
Alifurahi by the way.
Sana. Sasa vile tu watu, I think people normally tell me also, I don't like losing.
Goodbye.
I feel like Maya has taken that over me. Like Maya pia, she doesn't like being at a loser. She's always like, I must be the first one. So this actually boosted her confidence even more.
True.
Yeah.
Yeah, so that was our cultural day at Heron School.
Cultural day. Yeah.
It was amazing. And tutawachia hapo muangalie the rest of the clips. But as for now,
God works. This was his.
bye guys. See you on the next one.
See you.
Now he was hiding it behind there. I don't know who else he intended to use. Can't you see how clear it is? Good. It's the work of God. Now, I was saying that